Jadili kweli jarida la wezi wakati watu wanakufa eh? Thomas, hivi hauko serious eh? Kwa hiyo haujali kabisa uhai wa raia, si ndivyo?
Lakini mkuu, tunajitahidi sana kufuatilia hilo swala. Ila inavyoonyesha kuna uhusiano kati ya wahalifu na watu wanaouawa. Inaonekana na uhusiano moja kwa moja na wahalifu.
Una uhusiano gani Thomas? Eh? Acha ujinga na uzembe kazini. Pokea simu.
Hello? Mtaa gani huo? Sawa sawa. Sawa sawa.
Taarifa ya nini tena?
Kuna mtu ameuawa mkuu. Kuna dada alikuwa anauza mgahawa, inasadikika ameuawa muda si mrefu.
Thomas, Thomas, Thomas. Fanya juu chini. Nataka taarifa haraka iwezekanavyo. Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Jambo afande.
Jambo, nadhani nipo sahihi, nipo eneo la tukio.
Ni kweli, japokuwa umechelewa kidogo. Kwa maelezo ya daktari, mgonjwa alikula chakula chenye sumu na hicho chakula amekipika mwenyewe. Hivyo imekuwa ni ngumu kupata taarifa sahihi nini kinaendelea.
Bila shaka yule kichaa atakuwa amekula chakula kutoka hapa. Hii ina maana gani?
Ni kweli, sisi hiyo ilikuwa tageti yetu. Tageti yetu ilikuwa ni huyu dada ambaye anapika chakula hapa, ambaye ndio alikuwa na hizo coupon. Lakini kwa bahati mbaya tayari ameshapata matatizo.
Unamaanisha nini afande?
Kuna watu ambao wanaonekana wana akili sana na ambao wako nyuma ya hili. Inabidi kuongeza umakini katika kazi yetu.
Najua nini unamaanisha.
Sawa, tukutane kituoni.
Sawa afande.
Yeah.
Asnati, Bilali,
Oh yeah. Kuna watu wana roho ya kiasi haifai, haifai.
Zuu, Menina. Hawa ni kina nani?
Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni
Mume wangu huyo.
Mke wangu, wakati nimefika hapo nje nilisikia kama naongea na simu, lakini nashangaa nimeingia ndani na kukuta uko peke yako.
Wala sikuongea na mtu mume wangu, lakini unajua wakati mwingi niko peke yangu, kwa hiyo kuna muda unafika inabidi tu nijifariji mwenyewe, maana muda wote uko bize tu na kazi, hujali hata kuhusu mimi.
Kazi yangu imekuwa ngumu sana sasa. Unajua, kuna watu wa karibu nahisi wananizunguka mpaka nashindwa kupata taarifa kamili au taarifa sahihi.
Du, pole sana mume wangu. Na hivi ushawahi kufanya kazi na adui yako ukawa haumfahamu? Yaani Na siku ikitokea labda ukamfahamu.
Kama itatokea nikamjua adui yangu au mtu anayezunguka na karibu yangu, nitahakikisha sheria inachukua mkondo wake, yaani nitamwajibisha.
Vipi kaka? Mbona unaonekana mwenye mawazo sana? Shida nini? Je, unaweza kuniambia?
Kuna kitu kinanichanganya. Ni kuhusu shambulio ambalo mzee aliniagiza nikalifanye. Inavyoonekana huyu mtu ana ushirika wa karibu na babu.
Wewe umejuaje kama ni mtu wake wa karibu?
Wakati naenda kufanya mauaji, niligundua kuna kuponi na kuna picha ambayo mshiriki yuko pamoja na babu. Inavyoonekana ni mtu wake wa karibu. Inanifikirisha kama ameshaanza kuua watu wake wa karibu, vipi kuhusu sisi? Huoni kama anaweza akatumia watu wengine kutumaliza?
Ah, kaka. Acha kuwa mwoga wa ajabu basi. Sisi ndio tegemezi kuu. Halafu umesahau sisi ndio tulidhulumiwa mali zetu na tukasingiziwa kesi. Nje ya mzee Komba tuna kisasi chetu sisi wenyewe.
Kwa hiyo nafikiri tutatumia njia gani kumfikia MV?
Kuhusu hilo, ondoa shaka kaka. Kuhusu MV nimepata taarifa zake. Mwanamke ambaye ni daktari anatumia jina la Madam Sonia.
Okay, umeshamjua? Tumeshapata pa kuanzia. Let's go.
Sawa sawa kaka. Vipi kaka? Mbona unaonekana mwenye mawazo sana? Shida nini? Je, unaweza kuniambia?
Kuna kitu kinanichanganya. Ni kuhusu shambulio ambalo mzee aliniagiza nikalifanye. Inavyoonekana huyu mtu ana ushirika wa karibu na babu.
Wewe umejuaje kama ni mtu wake wa karibu?
Wakati naenda kufanya mauaji, niligundua kuna kuponi na kuna picha ambayo mshiriki yuko pamoja na babu. Inavyoonekana ni mtu wake wa karibu. Inanifikirisha kama ameshaanza kuua watu wake wa karibu, vipi kuhusu sisi? Huoni kama anaweza akatumia watu wengine kutumaliza?
Ah, kaka. Acha kuwa mwoga wa ajabu basi. Sisi ndio tegemezi kuu. Halafu umesahau sisi ndio tulidhulumiwa mali zetu na tukasingiziwa kesi. Nje ya mzee Komba tuna kisasi chetu sisi wenyewe.
Kwa hiyo nafikiri tutatumia njia gani kumfikia MV?
Kuhusu hilo, ondoa shaka kaka. Kuhusu MV nimepata taarifa zake. Mwanamke ambaye ni daktari anatumia jina la Madam Sonia.
Okay, umeshamjua? Tumeshapata pa kuanzia. Let's go.
Sawa sawa kaka.
Yako lazima kutakuwa kuna sababu. Japo sijui ni kwa sababu gani. Maana kwa hiyo sumu utakiwa ufe. Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Halo, umefikia wapi mpaka sasa? Aya, asante. Ila nakuomba endelea kumfuatilia. Ondoa shaka juu ya hilo, nitatimiza bila shaka. Ni mwanamke? Ana muonekano gani?
Nini nyuma haya yote mpaka mtu lijali kama huyu kunyweshwa sumu, tena sumu kali sana. Tena inavyoonekana huyu muuaji ni professional sana.
Ni kweli afande, tunatakiwa kuwa makini sana.
Dokta, unajua lolote kuhusu hii tukio?
Hapana afande, ninachozungumzia mimi ni kuhusiana na uzoefu wangu wa kazi.
Chui, hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.